Kutafuta leo nasema kwa uchungu, usije mjini.
Naam.
Basi tufanye haraka, mwenzako mimi si unajua mke wa mtu, mume wangu anaweza karudi muda wowote.
Si basi nikaoge.
Hivi upo serious kweli mpenzi wangu?
Ndio.
Yaani mimi nimetoka nyumbani, nimekuja hapa kwako wewe, nije hapa tu enjoy. Mume wangu sasa hivi hayupo. Nafika hapa tena unaanza kuniambia ukaoge. Si ungeoga tangia muda ule.
Kwani joto?
Joto lipo wapi hapa? Nisikize kitu, nikwambie kitu mpenzi wangu. Hapa tufanye kila kitu chetu, tumalize mambo yetu, tu enjoy. Tukitoka hapo wewe utaenda kuoga kwa muda wako, kwa sababu mimi hapa ni mke wa mtu. Kumbuka mume wangu anaweza akarudi afu ikaniletea shida.
Sawa. Hata basi maji ya kunywa.
Eh. Hai ngondo. Kwani wewe una matatizo?
Wala.
Kama una matatizo sema. Kwa sababu mimi sikuelewi. Mara nikaoge, mara niletee maji ya kunywa. Hujafanya kazi yote unataka maji ya kunywa. Haya, ukishaifanya hiyo kazi, si utalilia ndoo ya maji ya kunywa wewe?
Sasa fresh. Nileta maji ya kunywa.
Naenda kukuletea maji ya kunywa. Lakini nikishaleta hayo maji ya kunywa sitaki visababu vingine. Sijui unanielewa? Mtume. Haya, endelea na zoezi lako ulokuwa unalifanya.
Relax.
Ah ah.
Kama za kiti hapo.
Wewe endelea na zoezi lako ulokuwa unalifanya. Unataka nikunyunyizie maji?
Ah. Wewe njoo kaa tujenge.
Kaa kabisa hapo unajikenua. Kaa chini tuyajenge. Yaani wewe umekaa hapo umeenda huko umenunua sijui kidude gani huko, huo mkongo na unajua vizuri. Mimi yani ukisikia mtu mkiruka njia mimi kiruka njia. Yaani hiyo michezo mimi naijua. Yaani hizo mambo mimi nazijua vizuri. Huo ni mkongo. Sasa wewe unataka unipakie mimi mkongo, baba umenikosa. Sijui unanielewa. Huo mkongo utamtafuta kumpakia. Toboe godoro, kanunue tikiti, paka mkongo, fanya kazi yako. Mbona matokeo utayapata? Ila kwangu mimi baba umenoa. Hiki chuma cha reli upo. Alafu nakwambia hivi, kuanzia leo ninapotoka hapa, sitaki unipigie simu, sitaki unitumie meseji, sitaki yani uniite hata popote utakaponiona.
Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu, niliacha
Hata ni mwana mwanangu pasta inakuwa.
Ah, fresh inakuwaje?
Ah, kama kawaida hivi ndugu yangu. Hivi mwanetu anachukuliaje?
Nani huyo?
Maliboya anachukuliaje mwana?
Unajua unanishangaza unaposema kwamba kakufanyia hivi. Hebu niweke wazi kwanza, ni nini yani kimetokea?
Ilikuwa hivi, sisi sote binadamu, sisi sote binadamu, au sisi sote pia tuna kiume.
Eh.
Ile swala lako mimi nitakusaidia. Sawa? Si unamjua jamaa Msukuma yule?
Ah, yule Msukuma mimi nampata vizuri.
Sasa yule ndo kila kitu. Yule ndo kila kitu kabisa.
Kwa hiyo mimi nikimuona yule mambo yangu yanaisha.
Mambo yako yameisha. Kitu. Ila sasa chonde chonde na shemeji yako. Maana hiyo dawa ni kali mno.
Sasa mimi wewe mwanangu, yani wewe unavyoniona, yani mimi nipite na shemeji, mimi nakwambia na vipengele kibao.
Sio una vipengele kibao. Ya kwa ila ni kali mno kuliko tunavyofikiria wewe. Tafadhali shemeji yako.
Basi poa mwanangu.
Basi fresh.
Barida. Subira mimi nimuwahi kama hivi nitamkuta mwanake nikamcheki mtaani kwake.
Basi usiwaze, wewe nenda.
Au sio?
Usiwaze wala nini?
Barida.
Chonde chonde bwana.
Fresh.
Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu, niliacha jembe nikaja kutafuta.
Ah, mwanangu afadhali nimekuona. Nimekuulizia kwa rafiki yangu hivi mmoja ndo amenielekeza kuna mazingira mimi nayapitia, wewe unaweza kunisaidia.
Mimi kwanza niseme kitu kuhusu masuala ya mahusiano haya. Mimi kwangu ni jambo dogo sana. Hawa wanawake wanaopita pita hawa, mimi kwangu kitu kidogo sana. Mimi naweza kukusaidia.
Na dawa ipo. Ila sasa kuna hela kidogo inatakiwa utoe kwa ajili ya kutengeneza hiyo dawa.
Naamini naelewa kwa sababu hiyo ni mitishamba. Sababu huwezi kukata mitishamba nani layo utaingia polini huko. Kwa vizuri. Ila sio kesi. Ila ina uhakika manake na uniambie ni shilingi ngapi. Maana washaniliza sana.
Sawa, kwa jinsi ninavyojua kwanza hii dawa kwanza mimi naikubali. Dawa mimi naikubali. Ni dawa ambayo ina nguvu sana. Yaani nikikupa leo leo tu hatoki. Sasa fanya hivi. Nipatie shilingi 100,000 hapa. Ili niweze kukupa dawa. Afanyie.
Wangu 100,000 parefu. Yaani nimeshakanyaga kanyagu, yaani nimetoka huko kwanza hapo hapo juzi juzi tu nimepata msala, teni amesepa naye. Mtoto mmoja shombi shombi amesepa na pesa yote. Yaani teni imempa kaloke vocha akasepa naye. Kwa hiyo yani kiufupi mazingira hayako vizuri. Subira mimi tumalizane kiume, sio unajua si wanaume. Hapa na hii hapa.
Mshikaji, mbona unazingua sasa? Sasa hii hela gani mimi nachukua? Mimi nachukua hela gani? Hii dawa mimi nakwambia mimi nakupa mimi na uhakika nayo. Dawa ina nguvu. Yaani dawa ukiweka tu leo leo. Mimi siwezi kuchukua kama hiyo. Fanya hivi, ongeza ongeza basi ili tuweze kwenda sawa.
Basi fresh lakini da mwanangu na kaza.
Sio na kaza. Mjini nyewe mwenyewe.
Basi barida. Mimi na hii yani hapa ndo mfukoni imebakia. Wewe shika basi hii hapa fresh wewe kibalia.
Sawa. Hamna shida. Dawa hii nitakupa. Na hii dawa kidogo ina masharti. Dawa hii hapa. Hii dawa ina masharti. Kwanza kabisa hii dawa utamimina kwenye maji ya kuoga. Wakati wa kuoga unamimina maji, unamimina dawa, unamimina yote. Sawa. Alafu naoga. Wakati wa kuoga kuna maneno utakuwa unanuia. Yale unayotaka wewe. Dawa mimi naikubali. Ukimaliza tu fuate demu. Ukishamfuata wewe pale usiongee chochote. Yeye mwenyewe ataanza kukuongelesha yeye mwenyewe. Oh! Shika dawa.
Mwanangu uhakika.
Mimi naiamini hii dawa hii.
Wewe unatembea nayo.
Mimi natembea nayo. Mimi watu kibao wananitafuta kibao. Mimi naweza kukutana na mtu kama tulivyokutana hivi.
Ndio maana nimeshangaa dawa niambia inatengenezwa afu mfukoni.
Kamgea dawa. Mtaa wote huu. Mtaa wote huu wananijua. Shawasaidia sana washikaji madogo madogo wapo chini wote.
Basi poa mwanangu, isiwe kesi wala nini.
Haina neno. Ila sasa hii dawa kwanza ni kama ya kuanzia. Maana yake ukimaliza kutumia hiyo, ukifanikisha inabidi urudi nikupe dawa nyingine. Na hiyo dawa nakupa ni hela nyingine tofauti tofauti na hiyo ulionipa.
Ah, ya nini kisha itumia nirudi tena kwako.
Ya urudi tena nikupe dawa nyingine.
Basi poa.
Haina neno.
Ni fresh acha nipandishe.
Fanya kama nilivyokuambia mwanangu.
Barida.
Poa poa.
Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema.
Ah, shemeji.
Oh.
Mimi nimepokea wito wako kwa unaniita. Ndio maana nimefika hapa. Una tatizo gani?
Ndio shemeji yangu nilikuwa na shida na wewe.
Shida gani?
Sijui nianzie wapi.
Wewe anzia hapo hapo ulipoanzia.
Uelewi nini lakini.
Kuelewa naweza nikaelewa.
Mhm.
Ile hicho unachokifanya mimi sijakielewa.
Mimi nimetokea kukupenda.
Uko serious na hicho unachosema? Kama uko serious hebu nipige busu tuone.
Subirini sasa, mnakimbia wapi? Kwa mwanangu, wema wangu umeniponza, si ndio? Yaani mimi nakupa mipango na yaani nakuwekea mambo fresh, unaniletea dharau, si ndio hivyo? Haina shida, yote maisha tutakutana tu mwanangu. Wewe umeamua kuleta shari? Haina shida, tutakutana tu. Nyote huku wangu. Yaani hamvei chochote, nitapata tu, haina shida. Nitakukuta wote huko mpo kimbilia. Ndio ilivyokuwa mwanangu. Hivi anamaanisha nini?
Sasa wanangu, labda niseme kitu kimoja. Unajua mlivyofanyana sio vizuri. Hilo la kwanza. La pili, wewe na Malaboi ni washikaji. Inafika kipindi mpaka mnachukuliana na wanawake.
Sikilize ndugu yule, yaani shida matatizo yake mwenyewe, alafu mimi nishamsaidia.
Malaboi kama kweli kafanya hivyo, kakosea kweli.
Na kingine, mimi ndo maana nimeamua nijiepushe tu bachela. Kama nitafute mtu sahihi, nimuoe, niweke ndani. Sababu unajua, alafu kingine, unajua kuhangaika hangaika sio kuzuri. Sisi vijana kuna magonjwa mengi. Kwa hiyo mimi kama mimi rafiki yenu, mwanenu, nikaamua bwana niwaweke chini, niwaelezee.
Nisikilize mwanangu. Sasa tunapoelekea tutagawana majengo ya serikali. Mimi niende jela, yeye aende monchwari. Au mimi niende monchwari, yeye aende jela. Nimemaliza ndugu yangu.
Ina maana mmefikia huko wanangu?
Ndio maana yake tunachoamua.
Ila naweka msisitizo kwamba sisi vijana na vijana sasa hivi ndio taifa la kesho. Kwa hiyo ina maana kuna malazi mengi. Wewe na Maraboi itabidi mkae chini, mtafute mtu sahihi. Hivi kuhangaika hangaika kuchukuliana na haki, mwisho wa siku magonjwa mengi. Kuna magonjwa ya zinaa, kuna yani mambo kibao yapo. Kwa hiyo inabidi wanangu muwe mkae chini, mtafute mtu wako sahihi, umuoe. Ila kingine kama kafanya hivyo mshikaji kakosea sana.
Pasta, mimi nakuelewa vizuri tena sana. Ila kwa jamaa yako kwa kitu alichokifanya, hamu hii tutagawana majengo ya serikali. Niende monchwari, haende polisi. Hau niende polisi, haende monchwari. Nimemaliza.
Ina maana mmefikia huko wanangu?
Sasa namaanisha nini?
Sema kitu ndo hicho. Kitu hicho ndo cha muhimu kwamba wao wanangu sasa hivi umri unaenda.
Ndugu yangu nauma sana, tena naumia. Ila yes ndo kaamua hivyo.
Basi poa.
Basi poa ndugu yangu. Mimi nitamalizana naye, tutajua.
Haina noma. Haina noma. Hii hatari kweli. Yaani mnafikia kipindi vijana mnachukulia na mademu. Haya.
Usije nini ndugu yangu, jiona ndoto na maumivu.
Kazi zamani ameshaishaga. Kitu tungie ndani tukajenge mama.
Umeona kwako ndugu yangu siwezi kuingia. Kwa sababu wewe una mambo ya ajabu. Hapo wewe mtu mzima lakini hata hujielewi. Hivi wewe kama ile siku tu umenivizia naenda kuchukua maji, umetaka kujipaka hiyo mikongo yako. Leo kama ushajifunga kilemba, mimi kipindi sipo nitajuaje?
Kwa zamani umeng'ang'ania. Njoo tuingie ndani tukajenge jenge. Asha pitaga hayo. Mimi siku sina nia mbaya. Ndio kama dawa zingine, tunataka kanimeze dawa za kienyeji za mkongo. Tuingie ndani tukajenge matoto.
Sikiza nikwambie, usinione mimi antobo. Na akili zangu timamu, sijui unanielewa. Hivi wewe kama siku zile tu umenivizia nenda nikachukua maji ya kunywa, umekaa pale nakwambia mwanaume umejiachia kabisa kwenye kikiti kile. Kwa mfano mgeni kaingia na kukuta umetoa kichwa chako cha chini huko unajipaka paka madude. Uone hata aibu. Haya leo kama ndio ushajipanga ushafunga kilemba, mimi nitajuaje? Kama siku zile nipo tu umenivizia. Haya leo
Acha uoga. Michezo ishaachaga. Una nguvu za kutosha. Kama mechi twende ukaone mama.
mimi huko ndani kwako siingii. Kama una jambo lingine sema, huna sema niondoke.
Ndio wapi mimi na pressure, twende basi ndani tukajenge vizuri sasa.
Hivi wewe unajua usinione hivi ukanichukulia poa, nitakukunja baba, nitakuzibua, nitakugaragaza hapa afu mimi mwenzako wewe bwana, alafu wewe unijui vizuri. Wewe naona unanitafuta undani.
Kunjua roho mtu wa kike.
Yaani ndugu yangu siwezi.
Shemeji vipi?
Alama.
Bwana mkubwa vipi?
Safi, karibu.
Naona mnajenga jenga.
Huyu hapa aliniambia mke wake anataka kusuka kwa hapa ndo tulikuwa tunajadiliana bei.